Ya shule zetu za sekondari, ufaulu wao, kwa nini katika 10 za kwanza unaweza kuwa na hakika kwamba 8 sio za serikali, ni za private sector au za watu binafsi? Kwa nini? Kama serikali ndio mhimili mkubwa wa elimu, kuna kasoro gani? Watanzania wanaoniletea mimi taarifa zao wanasema katika Afrika ya Mashariki sisi elimu yetu ni ya chini kuliko.
Na asasi yoyote ya kitaaluma lazima ijikite kujenga kwa uwazi, ijikite kujenga misingi ya kitaaluma miongoni mwa wanataaluma, na kwa kuwa ninyi ni viongozi mnaosimamia taaluma, mkajikite kusimamia taaluma kama msingi wa professional association yenu. It's about walking the talk. Na kama mnakumbuka juzi au jana, nadhani juzi, tumepewa changamoto na rais mstaafu wa awamu ya tatu juu ya swala hilo la kusimamia taaluma, na tujipime kama kweli tunasimamia taaluma na ni namna gani tunaweza kukuza misingi ya taaluma ili tuweze kuwa washindani sawa sawa na sekta ya binafsi. Jambo la pili la mwanataaluma na taasisi ya kitaaluma yoyote ni kusimamia maadili. Integrity is one of the requisites of any professional association, including the DEWA. Katika uendeshaji, usimamizi na utekelezaji wa majukumu yetu, ili tuweze kuonyesha uhai, heshima na haiba ya professional yetu.